Mada ndogo ya kwanza: kubuni, kutengeneza, kusimamia na kuhifadhi vifaa vya kufundishia na kujifunzia.
Walimu, lengo la somo la leo ni kutumia maarifa mtakayoyapata ya kubuni, kutengeneza, kusimamia na kuhifadhi vifaa vya kufundishia na kujifunzia na kuyatumia maarifa hayo katika uandaaji na ufundishaji wako darasani. Walimu, karibuni katika moduli yetu ya 4. Huu ni mwendelezo wa mafunzo ya kujiendeleza kujifunza. Mimi naitwa Bello.
Na mimi naitwa Hafsa.
Karibuni.
Karibuni.
Walimu, mnafahamu nini kuhusu vifaa vya kufundishia na kujifunzia? Hebu tumieni sekunde 60 kutafakari mkiwa katika pea.
Walimu, ni matumaini yetu kwamba mnaelewa vizuri dhana ya vifaa vya kufundishia na kujifunzia. Ili kujikumbusha, hebu tuangalie baadhi ya zana zinazoelezea zaidi vifaa vya kufundishia na kujifunzia.
Vifaa vya kufundishia na kujifunzia ni vitu ambavyo vinafanya ufundishaji uwe rahisi na ufunzaji kuwa wa ufanisi na wenye kufurahisha.
Pia tunaweza kusema kuwa vifaa vya kufundishia ni kitu chochote kinachotumika kama ni kisaidizi ili kurahisisha ufundishaji.
Walimu, hebu tuangalie na tujikumbushe namna gani darasa la maandalizi linavyotakiwa liwe, huku tukiangalia uzoefu wa watoto katika kujifunza kwao wanapotumia vifaa ndani na nje ya darasa.
Uzoefu unaonyesha kuwa watoto wa maandalizi hutumia muda wao mwingi kuchezea vifaa. Kwa maana nyingine, kuchezea vifaa huko ni sawa na kujifunza.
Katika darasa hili tunawaona watoto katika maeneo ya lugha, hisabati, sayansi, ufundi na mengineyo, wakijifunza kwa mashirikiano na kupata ujuzi zaidi.
Walimu, uzoefu tulionao pamoja na dhana tulizozisikia, mtakubaliana nami kuwa ili watoto wajifunze vyema, hapana budi tujitume na tuwe wabunifu wa hali ya juu ili tuweze kutengeneza vifaa.
Sasa tumieni muda wa dakika 20 kufanya zoezi kwa kufikiria na kuorodhesha hatua zinazohitajika katika utengenezaji wa vifaa vya kufundishia na kujifunzia. Mkufunzi, sitisha video kwa dakika 20. Walimu, katika zoezi lililopita mlijitahidi kufikiria hatua za kufuata katika kubuni vifaa.
Walimu, pamoja na mawazo yenu mazuri mliofikiria, lakini pia katika kubuni vifaa ni vyema kufuata hatua zifuatazo.
Kuangalia malengo ya muhtasari, kubuni au kufikiri vifaa katika mada mtakayoichagua na kutafuta mali ghafi za kutengezea vifaa hivyo.
Unapobuni kifaa, ni vyema kuangalia uwezo wa watoto, matumizi ya kifaa na jinsi kitavyotumika.
Walimu, kama mlivyoona katika onyesho lililopita, jinsi gani muhtasari au azimio la kazi lilivyotumika katika kubuni vifaa. Sasa ni zamu yenu kuangalia muhtasari au azimio la kazi ili kubuni vifaa kutokana na masomo mtakayochagua.
Mkufunzi, zoezi linalofuata walimu watafanya katika vikundi.
Maelezo zaidi kuhusu zoezi hilo tizama katika kiongozi chako. Mkufunzi, sitisha video kwa dakika 25. Aina za vifaa vya kufundishia na kujifunzia.
Walimu, kwa kawaida katika ufundishaji ni lazima tutumie vifaa ili ufundishaji wetu uwe wa ufanisi zaidi.
Mwalimu mzuri ni yule anayejiandaa na kuandaa somo lake kabla ya kwenda darasani kufundisha.
Na huo ndio wakati mzuri wa kuchagua vifaa mwafaka vya kufundishia na kujifunzia.
Walimu, chukueni sekunde 20 kufikiria aina tofauti za vifaa mnavyotumia wakati wa kufundisha darasani.
Tumai kila mmoja aliyekuwepo hapa leo ni mzima sana. Katika wiki iliyopita, katika hatua awali, tulianza kuangalia muhtasari, maazimio ya kazi, lakini vile vile tukaangalia ubunifu wa vifaa. Mnakumbuka? Ndio. Hivyo basi, kutokana na ubunifu ule ambao tulioangalia katika kipindi kilichopita, hivyo leo tuangalie namna gani ambavyo tutatumia ubunifu ule katika kuandaa vifaa ambavyo vinatumika katika skuli za maandalizi.
Walimu, hizi ni baadhi ya malighafi tunazozitumia katika utengenezaji wa vifaa rahisi vinavyopatikana katika mazingira yetu.
Naona sasa tushakuwa tayari kuandaa vifaa vya ukataji, vifaa vya ushonaji, vifaa vya ufinyanzi, lakini vile vile vifaa vya uchoraji, si ndio? Hivyo nyinyi mnaona tuanze na vifaa gani katika kutengeneza?
Mimi kwa muono wangu nadhani tuanze na vifaa vya ukataji.
Ila katika kuangalia vifaa vya ukataji kuna aina tofauti ya vifaa vya ukataji. Ila kwa leo tutajifunza namna ya kuandaa sinema box. Kwa kuandaa nini? Sinema box. Kwa kuandaa kitu gani? Sinema box. Hivyo je, mshawahi kukiona kitu kinaitwa cinema box? Hapana. Bado. Hivyo wacha niwaoneshe hiyo cinema box ni ipi. Walimu, hii mnaiona mbele yenu ndo mfano wa cinema box. Kabla ya kuangalia namna gani ya kuandaa hii cinema box, niwaulize swala. Je, katika meza zenu kuna vifaa gani na vifaa gani?
Katika meza yetu kuna vifaa tofauti. Kuna karatasi za kuchorea picha kwa ajili ya hadithi yetu.
Unaweza kutuonesha karatasi ni ipi? Kuna karatasi, ndio.
Na penseli na rangi kwa ajili ya kutilia katika picha tulizochora.
Upande wangu wa kulia, walimu, nadhani vifaa ambavyo wametuonesha walimu upande wetu wa kushoto, je, tunaweza kuvitumia kuandaa cinema box?
Ndio.
Tunaweza kuvitumia. Nadhani kwa namna gani kwamba hivi tunaweza kuvitumia hii cinema box?
Kwanza tukiangalia tumeona kuna picha zimechorwa na kuna karatasi, na maana zinaonyesha dhahiri kwamba hizi zitatumika katika kuchorea picha.
Vizuri sana mwalimu. Ili uandae cinema box, kitu cha kwanza kama ni mwalimu, lazima kwanza uwe na boksi lako. Boksi hili lazima kwanza liwe liko imara. Kwa mfano, katika meza zenu hizo utaona kuna mfano wa maboksi ambayo tunaweza kuyaandaa cinema box.
Vifaa vinavyohitajika katika kutengeneza sinema boksi: boksi, rula au mstari, mkasi au kisu, karatasi, spoki au konjuti au vijiti, rangi na penseli.
Tuanze kuangalia hatua gani ni muhimu kwanza katika kabla ya kuandaa hiyo cinema box. Hatua ya awali kabisa ambayo ni muhimu, kwanza lazima uwe una hadithi yako. Na hadithi hii inawezekana ukawa unaipata katika kitabu cha hadithi au ni hadithi ambayo unayo ndani ya kichwa chako. Lakini vile vile naomba tutambue kuwa unaweza ukachora hadithi, lakini unaweza ukachora hata kitu chengine ambacho hakiendani na hadithi. Kwa mfano, unaweza ukachora vijiti, kwa mfano, unaweza ukachora hata pembea tofauti tofauti ambazo zinatumika katika masomo mengine. Hivyo, hatua ya pili ambayo inafuata ni muhimu, inabidi lazima uichore picha yako, ambapo picha yako unaichora katika ile A4 au unaichora katika kalenda kwa mfano, au kwa kitu chochote ambacho kitakuwa ni kikubwa ambacho utaweza kuichora ile picha yako. Tumefahamiana? Ikimaliza hatua hiyo, hatua inayofuata sasa ni kulichukua boksi lako, ambalo boksi hili ndilo ambalo tutakuja kuifanya kwa jumla kwa hiyo cinema box imeshakamilika. Ila kabla ya kuikata hili boksi, hatua kwanza ambayo unatakiwa ufanye, inabidi lazima kwanza ujue ukubwa wa ile karatasi ambayo utaitumia. Kwa ingekuwa light kwamba tunatumia hii, ingekuwa light tunatumia hii A4, ina maana kwamba ukubwa ambao tutaukata hapa inabidi kwamba usipindukie hii A4. Lakini kwa vile kwamba hapa tunachotaka kutumia sisi ni kalenda, kwa inabidi kwamba ukubwa ambao tutaukata hapa kutoka juu na chini, kutoka pembeni na pembeni, inabidi lazima kwamba uendane sawa na hii kalenda ambayo nataka kuitumia. Kwa mfano hapa nitapima. Sasa tukiangalia hapa jinsi ilivyo, hii ni moja. Lakini sasa unaweza kukuta kwamba hadithi yetu ina mtiririko wa zaidi ya matukio matatu au manne. Kwa hiyo hii nayo inabidi ipate wenzi wake. Sasa ili kupata wenzi wake inabidi kwamba unakuja hapa unaikata tena. Lakini sasa ili ukate hii upate kipimo sawa, itabidi uongeze aidha nchi moja au milimita kadhaa, ili kwa maana kwamba hii isije ikawa sawa na hii moja kwa moja. Tutakuja kujua kwa nini hii inabidi uiongezee milimita. Hii ina muhimu kuongezea milimita kwa sababu baadaye karatasi hizi itabidi tuje tuzigandishe. Kwa maana tukija kuzigandisha, ina maana kwamba kile kipande ambacho tumekigandisha huku, ina maana tukipate usawa ambao utaendana na hii, ili ile picha yetu tukaja kuweka hapa iwe inakaa katika muonekano ambao ni mzuri. Kwa hiyo hii ambayo imezidi ndiyo ambayo baadaye tutakuja kuona itakuja kukaa kama hii. Tumefahamiana mpaka hapa eh? Haya. Kwa hiyo hizi pepa zetu ambazo kwamba hatujaziunganisha, ina maana hizi zinatakiwa ziunganishwe. Kwa hiyo hizi tutaziunganisha kwa kutumia gundi. Tunaiacha kidogo ikauke. Ndugu walimu, Tumejionea hatua za utengenezaji wa cinema box. Kwa maelezo zaidi juu ya kuandaa cinema box, tafadhali rejeeni katika viongozo vyenu.
Walimu, tukumbuke kuwa kifaa cha mwalimu ni lazima kiwe kikubwa ili wanafunzi wote wakione kwa urahisi, na kifaa cha mwanafunzi kiwe kidogo ili aweze kukishika kwa urahisi.
Yako zitakuwa ni ndogo sana ukilinganisha na hii sehemu ambayo utaikata ndani, basi ina maana kwamba itaacha wazi pembeni. Hivyo kwa vile sisi walimu, kwa wanafunzi wa maandalizi tunaweza kutengeneza kadi kufundishia kupitia michezo kwa masomo ya sayansi, lugha pamoja na hisabati. Walimu, sasa hebu tujionee namna ya kuziandaa kadi hizo. Kwa hiyo hapa ni namna ambavyo tayari tumeshazikata zile kadi zetu ambazo kama tulivyosema awali unaweza kuzitumia kufundishia sayansi, masomo ya lugha pamoja na hisabati. Lakini unaweza ukakata maumbo tofauti na haya. Unaweza pia mtoto ukamkatia tena hapa. Sasa ukalichukua hili tukalikata katika hali kama hii. Alafu ukampa mtoto baadaye kuja kuweza kuipaka.
Mlipange.
Funzia kupitia michezo. Kwa mchezo hapa tunatumia kama maelezo ile kadi kama hatua inayofuata sasa ni kuandaa kwa pamoja hizi shepu mbalimbali ambazo tumeziona hapa. Kwa hiyo acha tuanze na hatua ya kwanza ambayo tunasema hatua ya kwanza unafanya nini? Unakata vikaratasi eh? Haya, hebu tukateni tuone. Sasa mara baada ya kumaliza hatua hiyo ya kukata vipande vidogo vidogo, sasa hatua inayofuata ni kumimina maji au kutia maji katika hivyo vikaratasi vidogo vidogo mlivyovikata. Mwalimu mmoja tafadhali yatie maji katika hilo beseni. Sasa mara baada ya kutia maji katika hicho chombo chako ni kuhakikisha kwamba hivi vikaratasi vyako vyote ulivyovitia hayo maji vinapata kuroana vyote.
Kwa hiyo hatua inayofuata ni kuvichanganya pamoja na kupeleka chini ili kuhakikisha kwamba vyote vinachanganyika na maji. Tafadhali mwalimu, hem tuonyeshe namna ya kuchanganya. Mwalimu, baada ya kuvichanganya vizuri na maji na kuhakikisha vipande vyako vyote vimeweza kuruana vizuri, hatua inayofuata sasa ni kwenda kuvihifadhi katika sehemu ambayo itakuwa ni nzuri na salama kabisa kwa muda wa siku 7 ambayo ni sawa sawa na wiki moja. Baada ya siku 7, hatua inayofuata sasa ni kuvikamua hivi vile vipande vidogo vidogo ambavyo tayari umeshaviroweka kwa muda wa siku 7 na kuhakikisha kwamba maji yote yameisha katika vile vikaratasi. Tafadhali Tisha Amina, tuoneshe mfano. Isionyeshwe tena sasa, sitaki. Sachoka. Haya, asante. Baada ya kumaliza hatua hiyo hapo, hatua inayofuata sasa ni kwenda kuvitwanga vipande hivi ambavyo tayari vimeshaviroweka kwa wiki moja. Unaenda kuvitwanga vizuri mpaka uhakikishe vinakuwa katika unga au vinakuwa katika hali ya unga. Hii itaharibu bana. Baada ya kuvitwanga utapata unga ambao unga huo utakuwa kama huu ambao mnauona. Hebu Mwalimu Godfrey uchote wa unga ambao vilikuwa mwanzo ni vikaratasi tukiweze kuviona. Nadhani mnaona vile vipande vidogo vidogo ambavyo tuliviroweka kwa muda wiki moja, ambapo sasa hivi tushavitwanga, basi vinakuwa vinaonekana katika hali kama hiyo hapo. Baada ya kumaliza hatua hii ambapo tayari pepa masheli umeshazitwanga vizuri, hatua inayofuata sasa ni kutayarisha uji. Uji huu ambao utauandaa kwa kutumia unga wa ngano. Ila kitu cha msingi vile vile cha kuzingatia au cha kuhakikisha kwamba ukishakuwa umetayarisha uji wako, hakikisha kwamba unaukoroga vizuri ule uji wako na unakuwa katika hali ambayo ni mzito. Baada ya kumaliza hapo, ukishahakikisha kwamba umeshaiva vizuri uji wako na umekuwa ni mzito, unaweka pembeni, unahakikisha kwamba umeshapoa, au kwamba unaweka pembeni mpaka uhakikishe umepoa. Baada ya kumaliza hapo, hatua inayofuata sasa ni kuchukua ule uji wako na zile pepa masheli na kuhakikisha unazichanganya. Marafa, hebu tuoneshe namna ambavyo utaweza kuchanganya pepa masheli na uji wako huu ambao umeutayarisha kwa pamoja. Mwalimu, baada ya kuchanganya vizuri na kuweza kupata madonge hayo hapo mnayoyaona mbele yenu, madonge hayo unaweza ukayatumia kutengeneza maumbo mbalimbali, lakini vile vile unaweza kutengeneza vifaa mbalimbali ambavyo unaweza kufundishia hisabati, unaweza kufundishia Kiswahili, unaweza kufundishia Kiarabu, unaweza kufundishia afya, unaweza kufundishia michezo au somo jingine lolote lile ambalo linafundishwa katika skuli za maandalizi. Walimu, baada ya kuchanganya vizuri unga wetu huo pamoja na uji wetu na kupata madonge hayo tunayaona, sasa kila mmoja wenu abuni na atengeneze kifaa chochote kile ambacho ataweza kufundishia katika somo lolote ile katika madarasa ya elimu ya maandalizi.
Nadhani katika meza zenu hapo mnajionea kwamba kuna maumbo tofauti ambayo mmeweza kuyatengeneza kwa kutumia ule unga ambao tuliuchanganya pamoja na ule uji. Inayofuata sasa ni kwenda kuanika hayo maumbo ambayo tayari umesha yatengeneza katika jua mpaka kuhakikisha kwamba yameweza kukauka vizuri. Sasa baada ya kwenda kuvianika vizuri yale maumbo ambayo uliyatengeneza au vifaa ambavyo umevitengeneza, kwamba hatua inayofuata sasa, kama utakuwa ulitengeneza kama huyu ambaye kafanya kwa kutumia kifaa chengine kuweka haya mapepa masheli ambazo tumezichanganya, basi hatua inayofuata sasa ni kuitoa. Kwa maana unaitoa hapa vizuri. Hatimaye unapata umbile kama hili ambalo mnaliona. Hivyo hapa unaweza ukapaka rangi kutokana na kile kitu halisi rangi yake iliyokuwa nayo, au unaweza ukapaka rangi yoyote ile ili kuweza kukifanya kiweze kuvutia. Kwani kawaida vifaa kama hivi ambavyo vimetengenezwa ukivipaka rangi basi vinakuwa vinavutia zaidi, hususan kwa hawa watoto ambao tunaenda kuvitumia kwa kuwafundishia. Walimu, hivi vilivyokuwepo mbele yenu hapa ni baadhi ya vifaa mbalimbali ambavyo vimetengenezwa kutokana na vimebuniwa na kutengenezwa. Hivi vilivyokuwepo mbele yenu hapa mnavyoviona ni vifaa tofauti ambavyo vimebuniwa na kutengenezwa kutumia pepa masheli. Kabla ya kuona namna ambavyo tunaweza kutengeneza vifaa vya kugandisha, kabla ya kufanya hivyo, kwanza tunatakiwa tufahamu tunagandisha vitu gani. Katika vifaa vya kugandisha unaweza ukatumia vitu aina tofauti katika kugandisha. Unaweza kugandisha kwa kutumia mchanga, unaweza kugandisha kwa kutumia unga ambao, unaweza ukagandisha kwa kutumia vipande vidogo vidogo vya karatasi, lakini vile vile unaweza ukagandisha kwa kutumia usufi. Hivyo sisi leo tutagandisha kwa kutumia usufi, vikaratasi pamoja na mchanga. Mkufunzi, tafadhali sitisha video kwa dakika 90. Kwa maelezo zaidi, tafadhali rejea katika kiongozo chako zoezi la 3.
Walimu, baada ya kukamilisha zoezi lililopita, sasa tutaangalia jinsi ya kusimamia na kuhifadhi vifaa.
Walimu, Kabla ya kuendelea na video, hebu tujikumbushe njia tunazozitumia wakati wa kusimamia na kuhifadhi vifaa. Tumieni sekunde 20 kutafakari.
Walimu, vifaa vinaweza kuhifadhiwa kwa njia zifuatazo: lamination, kuvitia katika mifuko ya plastiki, kuweka kwenye kabati, kuweka kwenye maboksi au madumu yaliyokatwa vizuri, kuweka kwenye rafu au chagaa.
Unaona kadi yetu tukitia lamination inakuwa nzuri, inapendeza, watoto wakirudi recess mafuta mafuta kwenye mkono haingii, na pia inajikinga na mavumbi, na pia inaweza kukaa kwa muda mrefu. Epuka kutengeneza kila mara kadi.
Walimu, ili vifaa vidumu kwa muda mrefu, inatubidi tuvihifadhi vizuri katika mifuko ya plastiki au mikoba maalumu kama tunavyoiona hapo na inavyofanana na hivyo.
Walimu, tunaweza pia kuvihifadhi vifaa katika makabati, maboksi, madumu na hata kwenye rafu.
Walimu, tumeona njia tofauti za kuhifadhi vifaa. Sasa ni zamu yenu kufanya zoezi lifuatalo. Mkufunzi, tafadhali sitisha video kwa dakika 45.
Walimu, mnakumbuka tumejifunza nini katika mada ndogo hii?
Katika mada ndogo hii tumejifunza dhana ya vifaa vya kufundishia na kujifunzia, ubunifu wa vifaa, kutengeneza vifaa, kusimamia na kuhifadhi vifaa. Walimu, msisahau kutumia daftari la kumbukumbu kuandika mambo muhimu.
Walimu, matumaini yetu mmejifunza mengi katika moduli hii. Mlikuwa nami Hafsa Abutalib
pamoja nami Bello.
Kwaherini.